Naam, na sasa tuelekee hadi kaunti ya Kisumu ambapo Judith Cherono naye anatuarifu ya kwamba kama njia mbadala ya kujiongezea kipato kufuatia kudorora kwa kilimo cha mpunga kwa muda sasa, Abdon Rafik kutoka kijiji cha Ombei katika eneo bunge la Ahero ameigeukia fursa ya ufugaji wa samaki na sasa anavuna matunda yake. Tazama.
Tangu azaliwe miaka 28 iliyopita, Abdon Rafik ameshuhudia wazazi wake wakitegemea kilimo cha mpunga kwenye shamba lao la ekari 2. Mapato kutoka kwa mauzo ya mchele yalitumika kulipia karo, chakula na mahitaji mengine ya familia. Hata hivyo, baada ya kuhitimu chuoni katika taaluma ya rekodi za afya na teknolojia bila kupata ajira, Abdon aliamua kubadili mkondo.
First, we stock around 3,000 fingerlings. We did our first harvesting in December, but we didn't harvest it all. I just did it halfway. That is 1,500. I didn't have a ready market. I was selling.
Kutokana na mauzo ya kwanza, Abdon anasema alipata faida ya zaidi ya shilingi 200,000, jambo lililompa motisha zaidi, kwani ufugaji wa samaki unaonekana kuwa na tija kuliko kilimo cha mpunga.
I have a security CCTV there. It is transmitting live what is happening on the farm, and I can trace them in my phone. It's connected to my phone. So if any intruder or any person gets into my phone, I will be able to see.
Mbali na kujikimu kupitia mapato ya samaki na mpunga, Abdon pia ameanzisha kikundi cha vijana zaidi ya 20. Kwa pamoja wameanzisha mabwawa manne ya kufugia samaki wachanga.
We have a timetable of feeding these our fish.
Abdon alitoa himizo kwa vijana na wakulima na kusema kuwa kukata tamaa ni adui kwa maendeleo.
My neighbors here, if they can emulate this and we push together, because that will be great.
Judith Cherono Mondi, NTV Kisumu.